Kikubwa ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara, hili lisituyumbishe. Ninajua wapo wengine wangependa sana kuzungumza juu ya corona, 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 na naviona kuna vyombo vingine vya habari vyao ni kupiga corona tu, corona, corona, tena vyombo vya nje na huko vinavyotangazia ndio corona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia corona ya Tanzania, hakizungumzii corona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa. Mjue hii ni vita ya aina nyingine. Sisi tusimame imara wa Tanzania. Corona kweli ipo, lakini isituyumbishe katika msimamo wetu na direction yetu. Tusitishwe. Na naendelea kutoa wito kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti wakimuona mtu amekufa na corona. Marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima. Si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumwogopa hata Mungu. Tujifunze hata kumwogopa mtu. Si vyema kila mtu anayekufa ni cancer, ni corona. It's not possible. Mbona malaria yameua watu wengi tu? Mbona ajali zimeua watu wengi tu? Juzi pale Mkuranga wamekufa watu 21 kwa ajali. Na roho zao Mungu azipumzishe kwa amani. Siku hizi hata mtu akikutwa na ajali, polisi wanakwenda wanavaa gloves zao, wanasema huyu ana corona. Mtu hata akijiua chumbani kwake, wanapokwenda kuchukua ile maiti ni corona. Ninawaomba Watanzania tubadilike. Tunaichafua nchi yetu, tunaiharibu nchi yetu, tunajiogopesha sisi wenyewe, wakati hili swala Mungu atalihendo na tutapita salama.